بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين، أما بعد. طيب، فيقول الإمام أحمد رحمه الله تعالى في أصول السنة: والإيمان بشفاعة النبي صلى الله عليه وآله وسلم وبقوم يخرجون من النار بعدما احترقوا وصاروا فحما، فيؤمر بهم إلى نهر على باب الجنة، كما جاء في الأثر: كيف شاء الله وكما شاء، إنما هو الإيمان به والتصديق به. ثم قال رحمه الله تعالى: والإيمان أن المسيح الدجال خارج مكتوب بين عينيه كافر، والأحاديث التي جاءت فيه، والإيمان بأن ذلك كائن، وأن عيسى ابن مريم عليه السلام ينزل فيقتله بباب لد، إلى آخر كلامه رحمه الله تعالى. الإمام أحمد رحمه الله kwenye kitabu hichi Usulu Sunna anaendelea kutaja mambo ambayo ni katika imani ya kuamini siku ya mwisho, al-imanu bil yawmil akhir. Leo ameanza na jambo jingine la ash-shafa'a, aliposema rahimahullahu ta'ala: wal imanu bi shafa'ati an-nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Katika itikadi walizokuwa nazo ahlus sunna ni kuliamini hili ambalo analitaja hapa, ash-shafa'a. Wal imanu bi shafa'ati an-nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na kuiamini shafa'a ya mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wal imanu bi shafa'ati an-nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na kuiamini shafa'a ya mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na hapa anakusudia Imam Ahmad rahimahullah kwa hii shafa'a ya kwanza aliyoitaja, hiya shafa'atu al-khassatu bin nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hii ni shafa'a maalum, Waswahili wanaita uombezi. Huu ni uombezi maalum kwa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Basi uombezi huu maalumu wanawachuoni wanauita ash-shafa'atu al-udhma, ni ule uombezi mkubwa ambao umeegemezwa kwa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na Allah subhanahu wa ta'ala Mola wake amemkirimu mtume wake alayhi salatu wassalam kwa uombezi huo. Lakini ash-shafa'a, neno ash-shafa'a maana yake kwa wanawachuoni wetu wanasema ash-shafa'atu istilahan, shafa'a katika istilahi ya wanawachuoni maana yake ni at-tawassutu lilghairi bijalbi manfa'atin au daf'i madarratin. Shafa'a ni kufanya ukatikati kwa ajili ya mwingine, uombezi. At-tawassutu lilghair ni kufanya ukatikati kwa ajili ya mwingine, bijalbi manfa'a, ima kwa kuyaleta manufaa, au daf'i madharra, au kwa kuyazuia madhara. Ukatumika wewe kama ni mtu wakati kwa ajili ya kumuombea mtu mwingine, ima ayapate manufaa fulani ambayo yeye hawezi kuyapata huko yanakotoka moja kwa moja, au azuilike na madhara fulani ambapo yeye hana namna ya kufika huko ili kuomba asipatwe na hayo madhara. Wewe unakuwa ni mtu wa kati. Kitendo hiki cha kuwa katikati kwenye kumuombea mwingine kinaitwa ash-shafaa, uombezi. Sasa panazalikana vitu viwili hapa katika uombezi. Kuna ashafi'u, kuna mwenye kuomba, ndiyo huyo mtu wakati, na kuna almashfu'u lah, na kuna mwenye kuombewa, huyo mwenye janga lake au mwenye jambo lake ambalo anataka asaidiwe. Hiyo ndio maana ya shafaa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kapewa uombezi maalum ambao unaitwa ash-shafa'atul udhma. Ndio huwa aliyokusudia Imam Ahmad rahimahullah aliposema wal imanu bi shafa'ati an-nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yaqsudu bihi au biha rahimahullah ta'ala ash-shafa'ata al-udhma. Lakini si hutu, walinabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam shafa'atun, na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ana uombezi mwingine mwingi tu amekirimiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ana shafaati zingine ambazo zinatajwa kwamba ni amma. Ukiacha hili, huo uombezi mwingine wa Mtume alayhi salam ni wenye kuenea. Lahu sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa liikhwanihi al-anbiya, fursa hiyo amepewa yeye alayhi salatu wasalam, kadhalika ndugu zake manabii wengine, lahum shafaat, pia wana wao shafaat, ukiacha hii ash-shafa'atul udhma. Bali al-anbiya'u, bali al-mu'minun, bali si manabii peke yao, hata waumini pia wana hizo shafaati zingine ndogo ndogo, ukiacha hii. Ama hii ni maalum kwa nani? Hii kubwa ni kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ash-shafa'atul udhma maelezo yake yamekuja katika sunna athabita ani nabii sallallahu alaihi wasallam fi sahihain, katika sahihi mbili, hadithi ndefu kabisa. Jaa alhadithu an Abi Huraira, hadithi imekuja kupitia Abi Huraira, kadhalika imekuja kupitia Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu. Sehemu za hadithi hiyo anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ana sayyidu waladi Adam yawm alqiyama, mimi ni bwana wa mtoto wa Adam, mimi ni bwana wa watoto wa Adam siku ya kiyama. Kisha akasema alayhi salatu wasalam, wa hal tadrun fima dhalika, na je mnajua nyinyi ni kwa jambo gani hilo, hili jambo la kuwa ni bwana katika watoto wa Adam siku ya kiyama, mnajua ni kwa nini? Faqala alayhi salatu wassalam, yajma'u Allahu an-nasa al-awwalina wal-akhirin fi sa'idin wahidin, atawakusanya Allah subhanahu wa ta'ala watu huko siku ya kiyama, tokea wa mwanzo wao mpaka wa mwisho wao, fi sa'idin wahidin, katika kiwanja kimoja, arasatul qiyama, kiwanja kipana kabisa. Watadnu minhum ash-shams, akaeleza Mtume alayhi salam, na pale ambapo wamesimamishwa watu wote, litasogezwa au litasogea kwa wao jua. Watadnu minhum ash-shamsu, na litasogea kwa wao jua. Zimekuja riwaya biqadri mil, chini ya shibri kabisa. Wengine wanasema ni chini ya dhiraa. Jua litakuwa karibu na wao, jua litasogezwa kutoka huko liliko na kuja karibu zaidi. Sasa hivi panasemwa na wataalamu liko huko mamilioni ya kilomita, lakini litasogezwa hiyo siku ya kiyama. Anasema fayablughu an-nas min al-ghammi wal-karb ma la yutiqun, watafikia watu katika dhiki na tabu kwa kiasi ambacho hawawezi tena kuvumilia. La yahtamilun, Hawawezi kuvumilia, jua ni kali, joto kali, hakuna cha kuwaziba na jua hilo, watu wanamwaga jasho. Fayaqulu nnas, watu watasema, ala tarauna ma qad balaghakum, hivi hamuoni hali ambayo imewafika nyinyi? Ala tanzurun man yashfa'u ila rabbikum, basi hamumtizami ambaye atakwenda kuwaombea kwa Mola wenu. Hukumu zipitishwe, hali ni mbaya, watu wanaumia hapa. Faqala ba'dhum li ba'dhin, riwaya inasema wataambiana baadhi yao kwa baadhi nyingine, twende wapi sasa? Kundi likatoa rai, alaikum bi adama, ni juu yenu kumwendea Adam, Nabiullah Adam alayhi salam, mtume wa Allah na mwanadamu wa kwanza kuumbwa na Allah. Fayatunahu, watamwendea Adam, fayaquluna lah, watamwambia Adam, anta abul bashar, wewe ndiyo baba wa wanadamu. Khalaqaka Allahu biyadihi, Allah amekuumba wewe kwa mkono wake. Wanafakha fika min ruhi, na akaviviza kwako wewe katika roho yake, akakupulizia roho. Wa amara almalaika, wanamtajia fadhila zake Adam, bali aliwaamrisha malaika, fasajadu lak, malaika wakakusujudia wewe. Ala tara ma nahnu fihi, basi huoni Adam hali ambayo tuko nayo? Fayaqulu Adam alayhi salam, atajibu Nabiullahi Adam kuambia, inna rabbi qad ghadiba al-yawm ghadaban, hakika Mola wangu mlezi amekasirika leo hii hasira ambayo lam yaghdab qablahu mithla, hajawahi kukasirika kabla ya hapo kwa mfano wake. Walan yaghdaba ba'dahu mithla, na hatokasirika baada ya hapo kwa mfano wa hasira hiyo. Adam akaona ni uzito yeye kumwendea Allah kwa hili, akailaumu nafsi yake kwamba ana mapungufu, akayakumbuka makosa yake, akasema wa innahu nahani ani shajara, Allah alinikataza mimi nisiule mti, fa'asaituhu, nilimuasi mimi, nilikula ule mti, mimi nina langu pia. Akamwambia nafsi nafsi, mimi ninalia na nafsi yangu tu, ninalia na nafsi yangu. Idhhabu ila Nuhin, labda nendeni kwa Nuh alayhi salam, mimi siwezi. Wakaenda kwa Nuh, maneno yakani hayo hayo. Nuh alayhi salam akataadhar, akatoa udhuru kwa kusema kama aliyosema Adam alayhi salam, bali akataja mapungufu yake katika da'wa ambayo alibebeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa watu wake, na hakufanikiwa kama ilivyotakiwa, akahisi ana masuhulia. Nuh alayhi salam akataadhar, akaomba udhuru akiwaambia watu, idhhabu ila Ibrahim, nendeni kwa Ibrahim. Watamwendea Ibrahim, watamtaja kwa mazuri yake, ya Ibrahim anta nabiyullah wa khaliluh, ewe Ibrahim, wewe ni mtume wa Allah na kipenzi chake katika watu wa ardhini, wewe ndio kipenzi. Ishfa' lana ila rabbik, tuombee basi sisi kwa Mola wako. Ibrahim maneno yake yatakuwa ni hayo hayo, atataadhar na atataja baadhi ya makosa yake ambayo anayahofia. Atawashauri, idhhabu ila Musa, mfuateni Musa ibn Imran alayhi salam. Watamwendea Musa, watamsifia Musa, anta rasulullah, wewe Musa ni mtume wa Allah, faddalaka Allahu birisalatihi wa bikalamihi, Allah amekufadhilisha kwa utume, umepewa Taurati wewe, Allah amekusemesha kwa sauti yake, tusaidie. Musa alayhi salam atataadhar kwa kutaja kosa lake. Katika makosa aliyotaja anasema, inni qad qataltu nafsan lam umar biqatliha, mimi niliua nafsi wakati ule. Fawakazahu Musa faqadha alayhi, niliua mtu katika Bani Israili, nafsi ambayo sikuambiwa niiue, hakuua kwa kusudi, lakini aliua, nahofia hilo. Idhhabu ila Isa, nendeni kwa Isa Yesu, mfuateni Isa mwana wa Maryam. Fayatuna Isa, Fayaquluna ya Isa anta rasulullah wa kalimatullahi ila Maryam, watamwambia ya Isa, wewe ni mtume wa Allah, bali wewe ni neno la Allah ambalo alilipeleka kwa Maryam, wa ruhun minhu, wewe Isa ni roho kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Kallamta an-nasa fil mahd sabiyan, umewazungumzisha watu wewe Isa katika susu ukiwa ni mdogo kabisa, katika kile bebea umewasemesha watu ukiwa ni mdogo. Ishfa' lana ila rabbik, tuombe msamaha kwa Mola wako. Isa alayhi salam atataadhar. Riwaya inasema walam yadhkur dhanban, yeye Isa peke yake hakutaja dhambi lolote, lakini alitaadhar kuifanya kazi hii. Kisha akamwambia idhhabu ila Muhammadin, nyinyi nendeni kwa Muhammad alayhi salam. Alhadith fi sahihain, anasema fayatuna Muhammadan, watu watamuendea Muhammad, fayaqulun ya Muhammad, ewe Muhammad alayhi salatu wassalam, anta rasulullah, wewe ni mtume wa Allah, wa khatamun nabiyyin, na wewe ndio hitimisho la manabii, wewe ni mtume wa mwisho. Waqad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, na Allah amekusamehe wewe yaliyotangulia katika madhambi yako na yaliyochelewa yatakayokuja baadaye, umesamehewa madhambi yote. Ishfa' lana ila rabbik ala tara ma nahnu fihi, hebu tuombee sisi kwa Mola wako, tufanyie shafaa ewe Muhammad, huoni hali tuliyokuwa nayo. Fayaqulu an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam ana laha, ana laha, mimi ndiyo mwenyewe kwa hiyo shafaa, mimi ndiyo mwenye shafaa hiyo. Fa antaliq, mtume anasema fa antaliq faati tahta al-arsh, nitatoka mimi nitakwenda chini ya arshi ya Allah. Faaqa'u sajidan li rabbi azza wa jal, nitaporomoka hali ya kuwa ni mwenye kusujudu kwa Mola wangu. Mtume alayhi salamu atakwenda kwenye arshi, chini ya arshi ya Ar-Rahman, ataporomoka hali ya kuwa amesujudu. Anasema thumma yaftahu Allahu alayya min mahamidihi wa husni ath-thana'i alayhi shay'an lam yaftahuhu ala ahadin qabli, kisha Allah atanifungulia mimi katika sifa zake na katika himd, adhkari mbalimbali, atanifungulia mimi kitu ambacho hajakifungua kwa yoyote kabla yangu. Allah atamfundisha sifa za kumsifia Mola wake. Thumma yuqal, kisha patasemwa baada ya mtume kusujudu kwa muda mrefu na kumsifia Allah bima huwa ahluhu subhanahu wa ta'ala na kumhimidi. Thumma yuqal, mtume anasema kisha patasemwa, ya Muhammad, ewe Muhammad, irfa' ra'sak, nyanyua kichwa chako, wasal tu'ta, omba utapewa, washfa' tushaffa, fanya uombezi utakubaliwa uombezi wako. Hadhihi ya ash-shafa'atu al-'udhma. Mtume alayhi salam atamuomba Allah subhanahu wa ta'ala an yahkuma baina an-nas, au ahukumu baina ya watu. Atamuomba Mola wake fasl al-qada, kuipitisha huko watu wajulikane wa peponi nkina nani waingie peponi, na wajulikane wa motoni nkina nani waingie motoni, au wale wenye kustahiki adhabu waadhibiwe, kisha pengine mwisho wao ni katika janna. Hukumu ipitishwe baina ya watu. Hii ndio inaitwa ash-shafa'atu al-udhma. Na ahlus sunna wal jamaa wakizungumza jambo la shafaa wanalizungumza kwa masharti. Shafaa haikubaliki ila kwa masharti. Kwanza ni idhnullahi lishafi', ni idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa huyo mwenye kuomba shafaa, lazima akubaliwe. Si kila mmoja anaweza kuomba shafaa mpaka akubaliwe, kama ilivyokuja katika suratul Baqara, katika ayatu al-Kursi, Allah aliposema man dha alladhi yashfa'u indahu illa biidhni, hakuna maana yake nani ambaye anafanya uombezi kwake yeye isipokuwa ni kwa idhini yake. Kwa maana hakuna, ay la ahad, hakuna mwenye kufanya uombezi kwa Allah ila ni kwa idhni. Lakini katika masharti ni ridha Allah, ni radhi za Allah subhanahu wa ta'ala anil mashfu'i lahu, ni Allah kumridhia huyo ambaye anaombewa shafaa. Bali ahlus sunna wanasema kadhalika ridha ani shafi', ridha Allah ani shafi', vile vile ni ridha za Allah kwa huyo mwenye kuomba. Idhini ni sharti na kuridhiwa.
Mwenye kuombewa Allah aridhie kwamba huyu aombewe. Kadhalika huyo mwenye kuomba awe ameridhiwa baada ya kuidhiniwa kwamba huyu aombe. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, wa kam min malakin fis samawati la tughni shafa'atuhum shay'a illa min ba'di an ya'dhana Allah liman yasha'u wa yarda. Katika sura an-Najm Allah anasema wa kam min malakin fis samawati, ni wangapi miongoni mwa malaika katika mbingu, kwa maana kathirun, wengi, malaika wengi tu. La tughni shafa'atuhum shay'a, hausaidii uombezi wao chochote, haufai kitu uombezi wao, illa min ba'di an ya'dhana Allahu liman yasha'u wa yarda, illa baada ya kuidhinisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa amtakaye na kuridhia Allah. Hilo ni sharti kwa ash-shafi' wal mashfu'i lah. Sasa ukiacha shafaa hii, Mtume alayhi salam ana shafaati zingine ndogo ndogo, ukiacha hii kubwa. Ndio akasema Imam Ahmad, turudi kule sasa, wa biqaumin yakhrujuna minan nar, kwa maana na tunaamini shafaa vile vile. Wa biqaumin, na kwa shafaa ambayo, wa biqaumin, na kwa shafaa kwa watu ambao, ndio maana yake. Wa biqaumin, na shafaa kwa watu ambao, ay wa nu'minu bishafa'a biqaumin, na tunaiamini vile vile shafaa nyingine kwa watu ambao. Kuna hadhi ya vitu hapo. Wa biqaumin, na kwa shafaa ya watu ambao, yakhrujuna minan nari, watatoka katika moto, baada mahtaraku, baada ya kuungua hao watu. Wa biqaumin, na kwa shafaa ya watu ambao tunaiamini pia Mtume na shafaa hii nyingine, yakhrujuna minan nar, watatoka katika moto, baada mahtaraku, baada ya kuungua hao watu. Ni watu ambao waliingia motoni kwa sababu ya madhambi yao, walistahiki moto, wakaingia huko wakachomeka, wakaungua sana, waliyadhu billah. Wasaru fahman, na wakawa na wakageuka kuwa ni mkaa. Wasaru fahman, na wakageuka kuwa ni mkaa, yani lishiddati alihtiraq, kwa ule ukali wa kuungua, waliungua kisawa sawa mpaka wakawa mkaa, vile viwiliwili vikageuka vikawa kama mkaa. Walfahmu inafahamika, ma takhlufuhu an-naru ba'da al-ihtiraq, ba'da al-ihtiraq. Fahmu ni kile ambacho kinaachwa na moto baada ya huo moto kuungua, na hutokana na mbao au kuni, na wanasema huwa qabilun lilihtiraq. Fahmu pia inakubali kuchomeka pia, ukichoma nayo inatoa moto, ndio mkaa huo. Wakaungua mpaka wakawa mkaa. Anasema alimamu Ahmad, fayu'maru bihim, na pataamrishwa kwa wao, yatatolewa maelekezo kwa watu hawa baada ya wameshatolewa katika moto. Fayu'maru bihim, pataamrishwa kwa wao. Allah ataitoa amri kuwapa malaika, ay ya'muru Allahu malaikatahu, atawaamrisha Allah malaika wake. Fayu'maru bihim, na pataamrishwa kwa wao, ila nahrin, watupwe katika mto, ila nahrin, watupwe katika mto, ala babil janna, ay fi babil janna, katika mlango wa pepo. Huo mto unapita katika milango ya pepo, mbele za pepo, unaitwa nahrul haya. Tumesoma nahrul haya, mto wa uhai. Ala babil janna, watupwe katika mlango wa pepo. Anasema Imam Ahmad, kama jaa fil athari, kama lilivyokuja hilo katika athari, katika mapokeo. Kama jaa fil athari, kama lilivyokuja hilo Katika mapokeo, kwa maana haya anayosema yamethibiti kwenye riwaya. Kaifa shaa Allahu, kwa namna ambayo ametaka Allah. Kaifa shaa Allahu, kwa namna ambayo ametaka Allah. Haya yote yatatokea kwa vile ambavyo, katika mtindo ambao Allah ametaka. Wa kama shaa, na kama vile ambavyo ametaka. Kaifa shaa Allahu, kwa namna ambayo ametaka Allah. Wa kama shaa, na kama vile alivyotaka. Sisi tunakubali hayo na kuyaamini, tunasarenda kwenye nususi hizi. Sheikh anasema tutaamini hayo bila kuulizia kaifia na bila kuweka kama swali pengine ya kutokuamini hivi, kusitasita hivi. Sheikh anasema innama huwa al-imanu bih, na hakika si vinginevyo jambo hilo ni kuliamini, al-imanu bihi ni kuliamini, watasdiqu bihi, na kulisadikisha hilo jambo. Wajibu wako ayuha almuslim na wajibu wetu sote ni kuyaamini haya ambayo ametueleza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hili ni jambo la pili ambalo Imam Ahmad amelitaja baada ya shafa'atul udhma. Ni uombezi mwingine atakaofanya Mtume alayhi salatu wassalam kuwaombea usatul muwahhidin, watu wenye maasiya katika wale ambao wamekufa na tauhid, wamekufa hali ya kuwa hawana ushirikina katika nyoyo zao. Hawa pamoja na kwamba wana tauhid, lakini walikuwa na makosa na madhambi ambayo yamestahiki wao kuadhibiwa, wakaingizwa motoni, wakaadhibiwa katika moto kwa sababu ya madhambi yao, na wakaunguzwa na moto ule mpaka viwiliwili vile vikachakaa, vikawa mkaa. Lakini kwa sababu wana sehemu ya tauhid katika nyoyo zao, wakastahiki kuombewa ili kutoka motoni, wakaombewa, wakatolewa katika moto, wakasafishwa viwiliwili vyao kwa kutiwa katika mto ambao unapita mbele ya pepo, unaitwa Nahrul Haya. Tulieleza riwaya zinasema watamea viwiliwili vile vitamea upya kama vile mbegu inavomea inapotupwa pembeni ya mfereji. Akiitazama mtazamaji ataiona mbegu ile mmea wake umekuwa mzuri, tasuru nadhirin, lakini pia unakuwa kwa haraka. Ndivyo ambavyo wale watu wa motoni waliotolewa watakavyoonekana viwiliwili vyao baada ya kutolewa motoni na kutoka katika nahrun fil janna. Haya yamesemwa fi sahihain, hadithi ziko nyingi. Mfano katika sahihi mbili, hadithi ya Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala, Mtume amesema yudkhilu Allahu ahla aljanna aljanna, atawaingiza Allah watu wa peponi kuwaingiza peponi. Kisha akasema yudkhilu man yasha'u fi rahmatihi, na Allah anamuingiza anayemtaka katika rahma yake. Wa yudkhilu ahla an-nari an-nar, na atawaingiza watu wa motoni motoni. Thumma yaqul, kisha atasema Allah, undhuru man wajadtum fi qalbihi mithqala habatin min khardalin min iman fa akhrijuhu. Kisha atasema Allah, hebu tizameni, man wajadtum, yule ambaye anawaambia malaika wake, yaqulu hadha limalaikatihi, hebu tizameni, man wajadtum fi qalbihi, yule ambaye mtakuta nyinyi katika moyo wake, mithqala habatin, pana uzito wa punje ndogo tu, min khardalin, ya mmea wa khardal. Mmea huu unatoa vimbegu vidogo vidogo, kama vya ulezi vile. Kwa maana angalieni mwenye uzito wa punje ya khardal min iman, yani ana imani walau kiduchu. Hebu angalieni huko motoni kama kuna mwenye imani hata kama ni kidogo, fa akhrijuhu, Mumtoe huko katika moto. Mtume alayhi salatu wassalam anasema fayakhrujuna minha humaman ay fahman, watatoka hawa watu humo katika moto hali ya kuwa wamekuwa mkaa. Kadimtuhishu, riwaya inasema kadimtuhishu, tayari wamechomeka, wameungua. Ay uhturiqu, wametoka wakiwa wameungua. Kisha anasema alayhi salatu wassalam fayulqauna fi nahri alhaya, watachukuliwa wale watakwenda kutupwa katika mto wa uhai. Fayambutun fihi kama tambutu alhabba ila janibi sayl, anasema watamea wale watu, wataota upya kama vile inavyoota mbegu iliyotupwa pembezoni mwa mfereji. Mtume akasema alam tarauha kaifa takhruju safraa, kwani nyinyi hamjaiona mbegu hiyo vipi inavyotoka ikiwa inapendeza? Safraa ina maana tasiru nadhirin. Alam tarauha, hamjaionapo hiyo mbegu yenye kupandwa pembezoni mwa mfereji, kaifa takhruju safraa, vipi inavyoota ikiwa inapendeza. Multawiyatan, hali ya kuchanua majani yake, majani mapana yanachanuka, Hamuioni? Aljawabu naam, sisi tunaona mbegu zikiota pembeni mwa mfereji, mimea yake mizuri. Basi ndivyo ambavyo watakuwa wazuri wale usatul muwahidin ambao wametolewa katika moto na kutiwa humu katika huo mto, kisha maaluhum ila aljanna, kisha utakuwa mwisho wao ni katika janna. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, zimekuja riwayati nyingi katika Sahih Muslim. Riwaya inasema hatta idha kanu fahman, mpaka pale ambapo watapokuwa mkaa. Hii imekuja wazi sasa, udhina bishafaa, patatolewa idhini ya kufanya shafaa. Fa ashfa'u lahum, nitawafanyia uombezi. Fajia bihim dhabair dhabair, wataletwa wao hali ya kuwa ni mapande mapande, wameungua, wamekatika katika mapande kama ya mkaa. Fabuthu ala anhari aljanna, watakwenda kutupwa katika mito ya janna. Alhadith, hadithi kaendelea. Lakini watakaofaidika na uombezi wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni wale ambao wamekufa na tauhidi katika nyoyo zao. Ndio Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu alipomuuliza Mtume alayhi salam, ya Rasulullah, man as'adu an-nas bi shafa'atik, e Mtume wa Allah, ni nani mfaidika zaidi katika watu kwa shafaa yako? Shafaa yako itawapata watu gani? Mtume alayhi salam akamsifia Abu Huraira kabla ya kumjibu, qala laqad alimtu ya Aba Huraira, kwa hakika nimejua mimi Aba Huraira, ma kana li ahadin an yas'ala qablak, haiwezekani apatikane yoyote aulize swali hili kabla yako. Lima alimtu min hirsika ala alilm wa fi riwaya ala alhadith, kwa kile ambacho nimekijua katika pupa yako Abu Huraira ya kupupia ilmu, unavyopenda hadithi, nikajua swali hili utauliza wewe tu. Kisha akamwambia as'adun nasi bi shafaati yaum alqiyama, mfaidika zaidi katika watu kwa uombezi wangu siku ya kiyama, man qala la ilaha illa Allah, ni yule atakayesema la ilaha illa Allah khalisatan min qalbihi, hali ya kuwa limetakasika hilo, hiyo kalima imetakasika kutokea kwenye moyo wake, mkweli kwenye kalimatul ikhlas, sio kusema tu kwa maneno, anaitakidi katika moyo wake. Ghairu mushrik, sio mshirikina. Anaweza akateleza kwenye makosa mengine haya na yale, lakini hawezi kumshirikisha Allah, sio shirki. Inawezekana muumini akateleza kwa makosa haya na yale, lakini sio shirki, sio kumshirikisha Allah, akamwabudu Allah na wengine, au haki za Allah akazipeleka kwa wengine, haki za kuadhimishwa, haki za kuogopwa, za kuombwa, za kutarajiwa manfaa, za kuhofia madhara, haki hizi akazitoa kwa Allah, haki za kuwekewa nadhiri, haki za kuchinjiwa, haki ya kutegemewa, haki zote hizi akazitoa kwa Allah akawapelekea viumbe.
Akawapelekea waganga wa kienyeji mathalan, akampelekea mchawi wake, akapelekea mashetani, mizimu na mfano wa haya, huyo hawezi kusalimika. Kwa hivyo tujichunge sisi kwenye jambo la tauhid. Huo ni mlango wa shafaa, shafaatul udhma, lakini pia akaitaja shafaa nyingine ya kuwaombea usatul muwahhidin. Waqad intaha waqtuna, na wakati wetu umefanyaje? Umeisha. Tutakomea hapa insha Allah taala. Darasa ijayo tutaendelea na mengineyo anayoyataja katika imani ambazo tunaziamini sisi Ahlus Sunna wal Jamaa. Bihadha alqadri kifaya, wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi alkiram ajma'in, wa jazakumullahu khairan.